Kwenye mafundisho ya kipaimara, ninyi wa kipaimara mmejifunza mambo mengi sana, mambo ya imani, namna ya kumtolea Mungu fedha na vipawa vyenu. Je, umeyashika? Je, umeyaweka moyoni? Sasa hapo nyinyi mnisikilize tu. Je, umeyaweka kwenye matendo? Mtayafanyia kazi? Kama sio, basi wewe ni udongo wa njiani. Bwana asifiwe. Yaani kama umeyasikia lakini hautayafanyia kazi, tayari umeshasahau, wewe ni udongo ule wa njiani. Kundi la pili ni la mbegu zilizoanguka kwenye udongo wa kwenye mwamba, yaani kwenye jiwe ama kwenye udongo ule mgumu kabisa. Hawa ni wale wanaosikia neno la Mungu kisha wanalipokea kwa furaha sana. Yaani wanakuwa na furaha, kizungu wanasema wanakuwa excited kabisa kwa furaha na shangwe. Lakini kwa vile hawana mizizi, baada ya muda mfupi wanalisahau. Yaani mtu anatoka kanisani anasema, yaani jamani, leo tumehubiriwa, ili neno litanisaidia sana. Ukishaenda huko kama ninyi wa kipaimara, ukishakuta pilau na kuku umeshasahau. Bwana asifiwe. Yaani tu mizizi tu kidogo tu, ukifika tu nyumbani, ukishaanza kupewa zawadi, sijui sherehe, unakula kuku, umeshasahau. Kwa hiyo kwa ninyi wa kipaimara mliokuja hapa, sijui ni nini ambacho kinawapa hamasa hapa. Umekuja hapa uwekwe mikono ili uonje mkate na divai. Wengine hapa wanakuja anasema sijui huwa nataka tu nionje, niwekee kipaimara nionje tu na nini, nionje tu ushiriki. Ukishaonja anasema la, kumbe huwa nafikiri matamu, kumbe ni machungu. Basi hicho tu ndo kinakunani. Wengine ni sherehe kwamba nikitoka hapa nikale ubwabwa, nikale kuku, nipewe zawadi. Haya, wengine ni hizo nguo hizo mlizovaa, si mmependeza? Si ndio? Mwingine hicho tu, yani uonekane tu na wewe sasa kama bibi harusi. Bwana asifiwe. Je, utazingatia mafundisho ya kipaimara na kumfuata Yesu maisha yako yote? Kama sio, basi wewe ni udongo wa kwenye mwamba, yaani mizizi yako ni kidogo sana. Kundi la tatu ni la mbegu zilizoanguka kwenye udongo wa kwenye miiba. Hawa ni watu ambao wanalisikia neno la Mungu lakini wanasongwa na mambo mengi ya dunia. Wengine wanafukuzia fedha, watu kama ni watu wazima. Mwingine analisikia neno lakini fedha zinachukua nafasi ya kwanza. Utajiri unachukua mambo yani nafasi ya kwanza. Shughuli zako binafsi zinachukua muda wako wote. Huna muda wa kuomba, huna muda wa kwenda fellowship, huna muda wa kukusanyika na wengine kuja kusali. Yaani unasongwa kama miba inavyosonga mazao mpaka yanakufa, hayazai matunda. Kwa hiyo mara nyingi tunasongwa sana na shughuli za dunia. Wengi tuko hapa tumesali muda mrefu, lakini hatukui, hatuzai matunda kwa sababu tumesongwa na mambo mengi. Huna muda kabisa wa kusali, huna muda kabisa wa kuomba, ila ni kufukuzia maisha. Sasa kama wewe upo kwenye kundi la namna hiyo, basi manake wewe ni udongo ule wa kwenye miba. Je, ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe usilishike neno la Mungu? Kama ni wa kipaimara, kama si wa kipaimara. Ni kitu gani kinakuzuia usizae matunda? Wengi tumesali miaka mingi, lakini ukimuuliza mtu umezaa matunda gani, hajui. Una kipawa gani? Hajui. Umesongwa na mambo mengi, ni udongo wa kwenye miba. Ni kitu gani ambacho unakipa kipaumbele zaidi kuliko neno la Mungu? Lakini kundi la nne sasa ni lile la mbegu ambazo zilianguka kwenye udongo mzuri. Hawa ni wale ambao wanalisikia neno la Mungu, alafu wanalishika, alafu wanalifanyia kazi, wanakuwa na muda wa kusali, wanakuwa na muda wa kuomba, wanakuwa na muda wa fellowship, alafu baadaye wanazaa matunda. Na hapa anasema wengine matunda 100, wengine 60, wengine 30. Manake mnaonyesha vipawa mbalimbali. Wengine wana vipawa vingi kama tulivyo tu tunatofautiana. Wengine wana vipawa 100, wengine wana vipawa 60, wengine wana vipawa 30. Hawa ni wale wa kwenye udongo mzuri, wamelisikia neno la Mungu, wamelishika. Kwa hiyo huu ndio mfano wa Yesu ambao anatoa, ni mfano Lakini sisi kama ni udongo, sasa wewe unajipima wewe ni udongo wa aina gani? Na ndio maana katika mstari wa 9 Yesu anamaliza kwa kusema, mwenye masikio na asikie. Nilikuwa na mhubiri mmoja wa kipaimara, huwa anatembea na wahubiri ninapokuwa nakwenda vijijini. Sasa kuna mhubiri mmoja, yeye alikuwa anasema kwa Chigogo, anawaambia waumini, bataje kutu lyako alafu sinjise ute kutu lyangu huliche. Yaani maana yake shika sikio, anawaambia wote shika sikio, alafu tikisa kama unalikunguta, alafu uliambie sikio, naomba usikie neno hili, sikio langu sikia. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alichokuwa anamaanisha hapa kwamba mwenye masikio na asikie, alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba sasa mjipime na mjitathmini. Hebu kipaimara mseme tujipime na tujitathmini.
Tujipime na tujitathmini.
Turudie tena kwa sababu ninyi ndio udongo hapo. Sasa kuna udongo wa aina nne. Sasa Yesu ameshatoa huo mfano, anataka ninyi mjipime, mjitathmini ni udongo gani. Hebu mseme tujipime na tujitathmini.